Naam, shukran sana Brian Obuya kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, katika sehemu yetu ya pili ambayo ni afya yako hii leo, tunaangazia suala la afya ya akili na tunaangazia kwamba shirika la afya duniani limeorodhesha ongezeko la watu wanaokumbwa na changamoto za afya ya akili, hususan tangu kutokea kwa janga la korona, kupanda kwa gharama ya maisha na mfumuko wa bei. Wataalamu wanasema visa vya matatizo ya afya ya akili vimechochea watu zaidi kujitoa uhai, kutekeleza mauaji, kuwa na uraibu wa dawa za kulevya na ulevi kupindukia, hali inayozidisha ugomvi katika familia. Nilipata nafasi ya kuzungumza na walio na uraibu wa pombe na mihadarati na kukuandalia taarifa hii kama kifunguzi katika sehemu hii ya pili ya afya yako hii leo.
Nick siyo jina lake halisi. Ana umri wa miaka 30 na alianza kunywa pombe akiwa na umri wa miaka 14 akiwa kidato cha kwanza.
Ni peer pressure ilifanya nianze kutumia pombe, ile kufiti na watu, kuonekana wewe ni mjeuri. Hapo sasa ndio safari yangu ya pombe ilianza. Kuingia form 2 nikaanza kutumia sigara na bangi.
Nick anasema wazazi wake hawakujua kwamba ana tatizo la mihadarati na unywaji pombe. Alipojiunga na chuo kikuu ndipo uraibu wake ulizidi.
Niko na freedom. Hakuna mtu ananiuliza nafanya nini, na niko na pesa napatiwa na wazazi.
Alipitia changamoto kimasomo kutokana na uraibu huo wa pombe na mihadarati, ila alifanikiwa kumaliza na kuwa wakili.
Sasa venye nimeingia employment sector, sasa ndipo ndo ikaanza kukua mbaya sana. Sasa niko na pesa mingi, sina familia. Nilikuwa napata mshahara na kunywa yote within 2 weeks. Sitoki, siendi kazi. Sasa ndo nikakuja kujua niko na shida.
Alirejea kwa wazazi wake ambao walimpeleka katika kituo cha kurekebisha tabia.
Sasa kutoka nikadhani niko sawa, sasa nikarudia pombe tena. Nikidhani nita manage. So sasa nika spiral down kabisa. Nika hit tunaitaga rock bottom. Wazazi wangu wakachana na nikafukuzwa kazi, imenifanya nipoteze opportunities mingi. Saa zingine nilikuwa nataka kucommit suicide juu umekataliwa na watu, wazazi wako hawataki uhusiano na wewe.
Kwa upande mwingine, Daniel Orenge alikuwa mraibu wa pombe kwa zaidi ya miaka 10.
So nilikuwa napenda kujionyesha sana, kujulikana sana. So vitu mingi nilikuwa nafanya zilikuwa zinapita kiwango. So hata pia na pombe nilikunywa sana.
Anasema uraibu wake ulichangiwa zaidi na jinsi alivyolelewa, akisema kuwa alikuwa amefungiwa sana. Aidha, uraibu huo ulizidi alipoanza kufanya kazi.
Singeweza kushikilia kazi na kazi nilizipoteza mingi. Nikaanza kutumia mihadarati zingine. Hii pombe unakunywa ni kaa sumu pia, haisaidii mwili. Nikaanza kujipata naanza kulazwa hospitali.
Wengi wa watu wanaotumia mihadharati na pombe wanapoendelea kwenye hiyo tabia, kwa sababu inaanzanga kidogo kidogo, inaendelea ikizidi ikizidi. Kuna kitu inaitwa depression. Unakuta pale mtu anajipata hafai, hana ile nguvu ya kutaka kuishi.
Daktari Venus anasema malezi ya mtoto ni muhimu sana katika jamii.
Tunafaa tuchukue break. Unakuwa na wakati na watoto wako. Kama we ni mtu uko kwa ndoa, unakuwa na wakati na mtu wako, unajua kama ako sawa.
Na mtazamaji, baada ya visa hivyo kuhusu uraibu wa pombe na mihadarati, tuna ufahamu zaidi kuwa afya ya akili inaelezea ustawi wa kijamii na kihisia. Unahitaji afya njema ya akili kufanya mambo unayotaka, kufurahia maisha, kujenga mahusiano imara, kukabiliana na mabadiliko na changamoto zinginezo za maisha. Afya nzuri ya akili inaweza kuimarisha ustahimilivu wako katika mazingira magumu. Na sasa tuangazie hali halisi ilivyo, mtazamaji. Tunaangazia takwimu ya wagonjwa hospitalini ambapo asilimia 25 wanaolazwa hospitalini wanaugua matatizo ya afya ya akili. Asilimia 40 ya wale ambao wanatibiwa na kwenda nyumbani wana tatizo hili, na kumbuka kwamba ni ripoti ambayo imetolewa na KNCHR. Mtazamaji, tukisonga mbele, tunaangazia hali nyingi zaidi humu nchini, yani mambo ambayo hujitokeza sana kutokana na hali hii. Tunaona kwamba ni afya, mfumo au unyogovu wa akili ambayo ni depression, msongo wa mawazo ambao pia tukiangazia kwa kimombo haswa ni stress, na mwisho kabisa mtazamaji, matumizi ya dawa za kulevya ambayo pia wengi kama tulivyoona katika taarifa hiyo, wengi wanaathirika na tatizo hilo la unywaji wa pombe na kutumia dawa za kulevya mara nyingi.
Na mtazamaji, karibu sana katika sehemu ya Sauti ya Hoja ambapo nina mtaalamu hapa katika studio. Mtaalamu wangu ni Daktari Cleophas Kinyua ambaye ni mwanasaikolojia na amekuwa katika taaluma hii kwa zaidi ya miaka 30. Tukianza tu moja kwa moja, daktari, labda unieleze mambo yapi yanachangia matatizo haya ya afya ya akili?
Mambo ni mengi ambayo yanachangia. Ya kwanza, kuna hali ya mafikira. Wakati mtu anafikiria mambo mengi sana, tuseme kama kuna matatizo katika familia, kuna matatizo katika hali ya pesa, mambo kama hayo ambayo yanahusu mambo ya kila siku. Ya pili ni mambo kama stress, wakati mtu anapitia kuwa na kazi nyingi sana, kuna hali ya hatari pahali, tuseme mtu ako karibu kufutwa kazi, ama anaona vile anafanya kazi, kazi yake haiendi vizuri. Pia kuna jinsia kusaliwa, yani kuna genetic, yani inatokana na familia. Na hiyo si kusema ati umezaliwa na ugonjwa wa akili, ni kumaanisha una uwezekano ukipitia matatizo, kama haupati usaidizi, kwa hivyo unaweza kupatwa na ugonjwa wa akili. Na pia kuna kemikali, yani kuna zile ndawa za mwili ambazo zikipungua zinaweza kutatiza hali ya kufikiria, hali ya hisia na hali ya vitendo.
Aha.
Kwa hivyo ni mambo mengi. Na pia kuna zile dawa zingine kama hormones. Ndio unaona kama akina dada kuna wakati pia wanapatwa na matatizo ya akili wanapojifungua ama katika ile utaratibu wa hali yao ya kila mwezi. Kwa hivyo ni mambo mengi sana ambayo yanasababisha ugonjwa wa akili.
Aha. Naam, shukran sana daktari. Tukiangalia labda hali hii haswa dalili zake ni zipi? Mtu atajuaje mimi nina tatizo la afya ya akili?
Dalili mwanzo mwenyewe kama hajazindiwa mtu anaweza kujua. Tuseme kama mtu halali sawasawa, kama mtu hakuli sawasawa, kama mtu yuanza kuwa na hasira na hasira, kama mtu ameanza kukaa hataki mambo ya watu, ana nguvu ya kufanya kazi na kufurahia yale mambo amekuwa akifurahia. Kwa hivyo kuna yale mambo mtu anaweza kuona yeye mwenyewe. Pia katika mafikira, kwa sababu kuna ile hali ya kufikiria. Mtu akianza kusahau sahau, mtu akianza kuwa hawezi ile kazi alikuwa anafanya, anaona anachukua muda. Kwa hivyo concentration inapungua. Kwa hivyo mtu mwenyewe katika ile hali ya mwanzo mwanzo, akiwa anajielewa, ataelewa ya kwamba mambo yale anapitia si sawa sawa.
Aha.
Lakini ikiendelea kama hapati usaidizi wa kufaa wakati unaofaa, basi atazindiwa awe mgonjwa zaidi.
Aha.
Hapo ndio yeye hawezi kujua ako na shida.
Na tatizo.
Wale wako na yeye ndio ataanza kuona ameanza mabadiliko. Hataki kwenda kazi, mavazi yake hafai vile alikuwa anavaa, chakula kuli, kuongea na watu ni mtu mwenye hasira sana. Yale vile anavyofanya kazi na ile bidii alikuwa nayo zamani haiko. Kwa hivyo wale wanakaa sasa pamoja na mtu ataanza kuona ya kwamba ameanza kuwa na mabadiliko. Na hiyo mabadiliko ya kinja ndiyo sasa ameendelea kuzindiwa.
Naam, shukran sana. Naam, kuna Wakenya ambao tayari wameuliza maswali kuhusiana na swala hili. Labda tuanze kuangalia hatua hiyo au sehemu ya uliza ujibiwe. Moja kwa moja, mwelekezi wangu, tuangazie swali la kwanza.
Kwa majina ninaitwa Daiman Abdi, mimi ni mkazi wa Bungoma. Nina swali kwa daktari. Mimi ninaishi na mgonjwa wa afya ya kiakili. Namaanisha anapata panic attacks, anxiety, depression na yuko kwenye madawa kwa zaidi ya miaka 2. Lakini sasa amesikia vizuri na anataka kuacha madawa. Kile akiwacha madawa, baada ya wiki moja ama mbili, zile symptoms zinarudi tena. Tutafanya vipi ili awache madawa kabisa na arudi kuwa mtu wa kawaida, maana amepona?
Naam, sasa kabla kumjibu tumsikize mwingine kwanza.
Kwa majina naitwa Marian Mwende, muuguzi mtaalamu wa mambo ya figo. Labda kwa kina utuelezee sababu zenye wagonjwa wa figo mara nyingi haswa wanapoanza matibabu yao ya figo, utapata wakati mwingine wako na upungufu wa akili, inakuwa ni vigumu kuwasiliana nao kwa kina ili muweze kuwapa matibabu.
Naam, shukran sana. Naam, daktari, tuangalie tujibu kwa ufupi wa kwanza na wa pili.
Tuanze na wa kwanza. Mtu anapoenda kuona daktari na anapewa mandawa na anaambiwa vile atakuwa akitumia mandawa, Huwa kuna ule muda anatakana arudi kwa daktari, na daktari huwa anamsikiza aelewe kama ameanza kupata nafuu. Kwa hivyo kuacha madawa inatakikana ianze na daktari mwenyewe na iwe na utaratibu wake. Kwa hivyo mtu mwenyewe hawezi kujua nimepona. Ni daktari mwenyewe atajua ya kwamba vile anaona dalili sasa na vile anaambiwa nafaa watu wa familia, huyu mgonjwa tutaanza kupunguza dawa, sio kuacha mara moja tu.
Kweli kweli. Aha.
Kwa hivyo inataka apunguziwe na daktari kulingana na vile dalili zinavyoendelea zikipunguka.
Aha, Mwende amezungumza kuhusu wale wa matatizo ya figo.
Na ndio nayo matatizo ya figo kama ugonjwa mwingine wowote ni jambo linachukua mtu sana sana, yani kusumbua mtu akili, kuwa na mafikira mingi na kuwa ya kwamba ni mstuko, kwa sababu si jambo la kawaida.
Aha. Aha, msongo wa mawazo.
Kwa hivyo mtu anapoambiwa diagnosis, yani anapoambiwa uko na huu ugonjwa, hapo mafikira zake ndio ziwanga za kupandirika, na kwa hivyo tatizo la ugonjwa wa akili linaanza. Ya pili, kama kidney, yani figo ndio inatoa zinda zile ziko kwa mwili, yani toxics. Kwa hivyo wakati mtu ako na hiyo shinda na ameanza matibabu, pia katika ile akili kuna zile dawa zinazunguka katika mwili wake wote.
Aha.
Kwa hivyo ziko na itirafu na dawa zingine, na ndipo sasa ataanza kuwa na shinda ya kufikiria, shinda ya concentration, na hapo confusion ndio inakotokea, kwa sababu bado kuna ile kuchanganyika kwa madawa kwa akili, na pia kuna ule mstuko, kwa sababu ni mpaka afikirie kama mgonjwa yote ambaye ako na diagnosis ambayo ni ya kustua.
Aha. Aha. Naam. Naam, shukran sana Daktari Cleopa Kinyo ambaye ni mwanasaikolojia. Mtazamaji, ndio tunatamatisha sehemu ya pili ambayo ni ya afya yako. Tupate mapumziko mafupi, tarejea na taarifa za spoti.